Kwa majina naitwa Lilbert Paul, ni mwenyekiti na mwanzilishi wa UDOM Super League. Na UDOM Super League kimsingi ni mashindano ya mpira wa miguu ambayo yanahusisha vilabu vya mpira wa miguu, mchezo wa mpira wa miguu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Na tuko hapa kwa ajili ya kusisitiza na kuendeleza vipaji ambavyo vinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, hasa katika engo ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu una kada nyingi, lakini sisi tunataka kujikita katika kada zote ambazo zinapatikana kwenye mpira wa miguu ili kuwashawishi na kuwatengenezea mazingira vijana wanaotoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma waweze kuwa na nafasi baada wakimaliza chuo hapa waende wakatumikie sawa sawa na kile ambacho sawa sawa na vipaji vyao. Kwa hiyo sisi tumeanzisha ligi hii mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya hivyo, na tunahitaji kufanya ubunifu wa hali ya juu katika swala hili la michezo, hasa hasa mpira wa miguu. Tumeanza na mpira wa miguu kwa sababu ndio mchezo pendwa duniani. Takwimu zinasema mpaka sasa kati ya watu bilioni 7 tuna watu bilioni 4 ambao wanafuatilia mpira wa miguu. Kwa hiyo kugusa mpira wa miguu tunakuwa tumegusa sehemu kubwa ya wana ulimwengu. Pia katika hili jambo siko peke yangu, niko na watu wengine ambao wao ni moja ni katibu mkuu au
Nitaenda kuzungumzia jinsi ya mashindano yatakavyoendeshwa. Kwanza kabisa tutafanya draw ya haya mashindano Jumatano, ambapo tutapata makundi manne, kila kundi likiwa lina timu tatu, na mashindano yataanza Jumamosi na tutatumia siku za weekend tu. Kwenye kila kundi timu moja itapita, atakayeongoza ligi, atakayeongoza ile kundi. Toka hapo tutaenda hatua ya nusu fainali, baada ya nusu fainali, fainali. Na mshindi atakayejaliwa atashinda ng'ombe mnene kabisa, na yule wa pili atapata mbuzi wawili na ambao wote wameshiba. Kwa hiyo tunategemea mashindano kuwa mashindano ambayo yatakuwa na hamasa kubwa sana na ushindani mkubwa, maana hivi vilabu ambavyo vipo tayari ni vilabu ambavyo vina ushindani mkubwa sana. Asante.
mashindano haya yanatambulika na chuo. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi na usalama hapa ni jukumu la kwetu sisi kama viongozi kweli, lakini chuo kinasimamia kwa sehemu kubwa kwa sababu chuo ndio ambacho kinatulinda, ndio mlezi wetu, ndiye baba yetu, ndiye mama yetu, ndio kila kitu kwetu. Sisi tunasema hivyo. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi tutasisitiza watu kuendelea kufanya majukumu yao sawa sawa na kile ambacho wao wanatakiwa kufanya, kwa maana kwamba tutasisitiza ulinzi na tutasisitiza kila timu ihakikishe inafanya majukumu yake, lakini katika hali ya usalama na kulinda wengine. Hiyo ni moja. Lakini pili, tunaendelea kushirikiana na vyombo vyote na mamlaka husika za Chuo Kikuu cha Dodoma zinazoshughulikia masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hatutachezesha mpira huu pasipo wao, na wao wanatakiwa pia, wao kwa sababu ndo washauri, watatakiwa kutushauri namna gani ya kuepuka mambo yote ambayo yanawezekana yakaleta sintofahamu katika ligi yetu.